Yes bana, kikubwa shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kufuatilia matukio na habari kama ambavyo tunakusogezea ndani ya G Media TZ. Kikubwa shout out sana kwa kwamba unazidi kuchukua muda wako, unazidi kutumia bando lako, lakini si hilo tu, pia umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio kama ambavyo tumekusogezea. Bana, mimi kazi yangu kila siku ni kukusanua, kazi yangu ni kukufahamisha kile ambacho kinaendelea mtaani na hiki ambacho tunakizungumzia kuhusiana na Yacouba, mmoja wa wachezaji ambao of course wamezua taharuki kubwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwanza ilianzia katika usajili wake na pili ikaja katika mapokezi yake ambaye baadaye alikuja kuwashukuru wananchi kwa kile ambacho alimfanyia, kwani hakutegemea kwamba Tanzania angalipata mapokezi makubwa kama ambayo alikutana nayo. Bana, kwa sasa kuna wachezaji wengi sana kutoka nje ambao wamesajiliwa. Kuna Carlinhos ambaye pia amejipatia umaarufu mkubwa sana. Kuna Tuisila Kisinda ambaye pia of course amejipatia umaarufu mkubwa sana, lakini achilia mbali na hilo, kuna Tonombe Mukoko ambaye pia amekuja na kupendwa sana na mashabiki wa Yanga wakiamini ya kwamba angalifanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. Bana, tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, kama una kumbukumbu timamu, ndo siku ambayo ligi kuu ya Tanzania bara ilifunguliwa katika msimu wa 2020 2021, na macho na masikio ya Tanzania wengi ni kuona na kudhihirisha yale ambayo wananchi walikuwa wakijitamba kipindi ambacho kifanya usajili. Nikukumbushe tu baadhi ya kauli ambazo alizungumza ni kwamba tukiposhinda goli chini ya 3 basi tunawachia pointi timu ambayo tunacheza nao. Kwa Yanga hii tuna imani kila tutakayekutana naye tutampiga goli 3 ama 4, na zikiwa chini ya hapo basi tunamwachia mpinzani wetu pointi. Hizo ni moja ya kauli ambazo alizungumza, lakini achilia mbali na hilo, David Molinga Falcao mtoto wa Ndama aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram siku ya juzi ya kwamba nilitegemea Yanga wangeshinda goli 11 kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi wao ya kwamba Yanga hii ni Yanga ambayo itafanya makubwa, lakini haikuwa hivyo. Na David Molinga Falcao katika posti yake ile ambayo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuambulia matusi mengi sana na mashabiki wa Yanga ambao of course inaonekana kwa siku za usoni wamekuwa na hasira kali kutokana na kile ambacho hakikufanyika kama ambavyo walikuwa wametegemea. Bana, mmoja wa wachezaji ambao Yanga walikuwa wanaamini sana ni Kisinda kama nilivyokuambia, lakini katika mechi ya juzi mwalimu hakumwanzisha, na mchezaji ambaye alianzishwa na kufanya vizuri sana ni Michael Sarpong ambaye katika mechi dhidi ya Burundi Tanzania pia aliweza kufanya vizuri sana. Ilikuwa ni mechi ya siku ya mwananchi ambayo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, na kama ambavyo ligi ilifunguliwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, macho na masikio ya Tanzania wengi ilikuwa ni kuona wachezaji hao watafanya nini katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini achilia mbali na hilo, wapo wachezaji ambao walivunjiwa mikataba, lakini pia wapo wachezaji ambao of course wamemaliza muda wao. Wapo wachezaji kama Mrisho Khalfan Ngassa ambaye pia mashabiki walalamika, yupo Kevin Patrick Yondani ambaye pia aliweza kujadiliwa sana, yuko Juma Abdu Mnyamani ambaye pia alifanya vizuri sana katika klabu ya Yanga akiwa kama mlinzi. Lakini achilia mbali na hilo, yuko jamaa ambaye anafahamika kama Yikpe ambaye mashabiki walimdisi sana kwa uwezo wake ambao aliuonyesha, na wengi wao kipindi akisajiliwa walikuwa wanamuita mdogo wa Drogba, lakini hakuweza kufanya kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Lakini achilia mbali na hilo, yuko PS Papi Siboma ambaye pia aliweza kuachiliwa. Lakini achilia mbali na hilo, kulikuwa na kiungo ambaye anafahamika kama Papi Kabamba Tshishimbi ambaye pia kwa sasa yuko ACT Vita, naye pia aliweza kuondoka. Lakini achilia mbali na hilo, yuko Bernard Morrison BM33 ambaye kwa sasa anatumia BM3. Kwa kile ambacho alikifanya katika klabu ya Yanga alikuwa anastahili kubakishwa, lakini haikuwa hivyo, ndio maana mashabiki walalamike sana. Ibana, katika usajili wa Yacouba amekuja Tanzania, watu wengi waliamini ya kwamba angalikuja kufanya makubwa kama ambavyo mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, lakini usichoamini ni kwamba mashabiki tu wananchi wamemkataa katika mechi yake ya kwanza ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, na swala hilo limempelekea yeye mwenyewe kukosa amani. Lakini achilia mbali na hilo, mashabiki wameamua kumvamia. Sasa ukitaka kujua wamemvamiaje, baki nami hapa hapa ndani ya G Media TZ ambako nitakwambia mwanzo mpaka mwisho kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Bana, katika mitandao ya kijamii watu wengi wameweza kuandika maneno kuhusiana na kiwango cha wachezaji wapya waliosajiliwa na klabu ya Yanga, kama ambavyo wameweza kuwanadi na kuwazungumzia vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Na kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba timu kama Simba ikishinda katika mechi yake, basi mashabiki wa Yanga wanacharuka kutokana na maneno ya Haji Manara ambayo amekuwa akiyazungumza katika mitandao ya kijamii, na swala hilo lilifanya hata siku ya jana nikaona ujumbe mtu mmoja anamkumbuka Paul Makonda na kusema ya kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anapaswa kurejea, kwani kwa sasa Dar es Salaam nzima ambaye anatamba ni Haji Manara na Simba yake. Hivyo bwana Paul Makonda anapaswa kurudi katika mkoa wa Dar es Salaam kama kiongozi ambaye alifanya vizuri sana, kama kiongozi ambaye alionyeshea watu njia, na hivyo alikuwa anahitajika tena arudi, kwani Manara ndiye ambaye kwa sasa mashabiki wengi wanamuwaza kutokana na uwezo wake wa kuongea, kutokana na uwezo wake wa kuwakera mashabiki wa klabu ya Yanga. Bana, kwa upande wa Yacouba bana, mashabiki wameshamkataa na Wamemvamia katika mitandao ya kijamii kwa matusi na kejeli ya kwamba wanayanga bana walimfukuza Yikpe kwa maneno yao makali katika mitandao ya kijamii. Lakini achilia mbali na hilo, katika uwanja walikuwa wakimtukana sana Yikpe, na sasa GSM ambacho amekifanya ni kumleta kakake Yikpe ambaye ni YACOUBA kama ambavyo amesajiliwa. Sasa hapo kweli wamekosea katika usajili huo, na ndio maana mashabiki kwa sasa wamemkataa na kumshambulia kwa maneno makali sana katika mitandao ya kijamii, wakitaka atafute sehemu nyingine ya kwenda, aachane na wananchi. Lakini achilia mbali na hilo, pia wapo wachezaji kama kina Kisinda ambao pia wamesajiliwa na klabu ya Yanga, wamesema ya kwamba walikuwepo akina Patrick Sibomana ambao wangepaswa kufanya vizuri sana katika klabu ya Yanga, lakini GSM Mall kwa kutolitambua hilo wameamua kuondoa kina Sibomana na kuwaleta kama kina Kisinda, licha ya kwamba ameonyesha uwezo mzuri katika mchezo wake wa kwanza, lakini katika mechi iliyofuatia alikaa nje pamoja na Mukoko, kitu ambacho watu wengi wameweza kukijadili na kukizungumzia sana katika mitandao ya kijamii kwamba wachezaji hawa hawakuwa na uwezo ambao ulikuwa unastahili kuchezea klabu ya wananchi. Lakini achilia mbali na hilo, kuna Tonombe Mukoko ambaye pia amesajiliwa. Mashabiki wameweza kujadili sana uwezo wake na wanasema pia haikuwa na haja, kwani yupo Fabregas ambaye ni Haruna Kizima na Niyonzima naye pia amekuwa akifanya vizuri sana, hivyo hapakuwa na sababu ya kusajiliwa mchezaji mwingine ambaye angekaa nafasi ya Haruna Niyonzima, na kwa uwezo wake Niyonzima anapaswa kubaki siku zote katika klabu ya Yanga. Na hayo ndiyo maneno ambayo wananchi wamekuwa wakijadili sana katika mitandao ya kijamii asubuhi ya leo na hata jana usiku nimeweza kukutana nayo, ndio maana nikaona si vibaya nikakusanua ndani ya G Media TZ kile ambacho kinazungumziwa. Bana mzongo nguvu, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates pindi napokusogezea ndani ya G Media TZ behind the MIC, behind the mic of course nilikuwa nami the update wako ambaye kila siku na kusogezea habari na kusogezea matukio kama ambavyo ulikuwa fahamu ama.